Huyu, niliumizwa na huyu, niliumizwa na huyu. Hiyo hali itakapokwenda, waovu watajitahidi sana kuua wengi, kufunga wengi, lakini mwisho wa siku haki itashinda.
Ficha.
Mwisho wa siku haki itafanyaje? Itashinda. Na haki itakaposhinda, zaidi ya 98% kila aliyepo ofisini leo, aliye na cheo leo, atakabiliwa na hukumu ya kifo au kifungo cha maisha jela.
Ai.
Hiyo hata hukumu mwanadamu, hiyo tahukumu Mungu mwenyewe, ili apate kujulisha kwamba taifa hili ni taifa teule takatifu la Mungu.
Naam. Amen. Amina.
Haleluya. Huo ni unabii. Huo anasema ukiona ubaya, umefanya ubaya, maliza ubaya kwa kutenda wema.
Naam.
Maliza ubaya kwa kutenda nini? Wema, sio kwa kunyamaza. Unajua kwa nini? Kwa nini haki itashinda? Kwa nini haki itashinda? Ujue sana. Kwa nini haki itashinda? Roho ya mwanadamu hata atende ubaya, asili yake ni kwa Mungu.
Naam.
Yaani ule ubaya, hata kama amekuwa unatenda amenyamaza, we jua amekuchukia hata kama anakuchekea. Unanisikia? Roho ya mwanadamu, kwa nini haki itashinda? Roho ya mwanadamu hata kama amefanya ubaya anakuchekea, wewe jua amekuchukia, ameshindwa cha kufanya. Saa itakapofika ataona kuna mtu ni kama amekushika pazuri, utashangaa mkeo yule yule, mumeo yule yule, ndugu yako yule yule anahusika kukuadhibu na kutoa ushahidi na kutoa information,
Kweli. Kweli kweli. Kabisa.
kwa sababu kilichopelekea jambo iliwe zito si Mungu tu, aliamua kumuumbua Hamani,
Naam.
lakini Hamani bila kujua anataka kuwaua Wayahudi, kumbe na mke wa mfalme ni Myahudi. Kwa Esther akasema, Mordekai akasema, Esther, sisi tunamwomba Mungu, tumevaa magunia, tunamwomba Mungu. Wewe umekaa kwenye nyumba ya mfalme, uko kimya, hatutakubali, tufunge sisi, tuombe sisi, Mungu akakuokoe na wewe.
Wamesema Wayahudi. Eh.
Sisi tutasema Mungu, unapotuokoa sisi tuokoe.
Okoa.
Ila Esther huyo naye ni Myahudi, na tunajua kwa kuwa wewe utakuwa umepiga chakula full time, unajua hili jambo ni dogo, basi huo Uyahudi utaonekana nao wewe. Wewe ndio ambaye utachinjwa, wewe ndio ambaye utauawa. Esther ndio akakutuka akajua, hala, kumbe watanitaja.
Ala. Kumbe kote ni kufa.
Ndio, ndio tutakutaja.
Naam.
Unasikia wahubiri? Si jambo la mbarikiwa ili jambo la mbarikiwa. Sasa sikilizeni, uko mbele yanakokwenda yakitingana, mabaya mliowahi kufanya yakafichwa, tutayataja,
Amina.
na tukiyataja nina uhakika hata tafutwa Mbarikiwa. Hiyo ndio mjue, hiyo ndio mjue kwa mabaya waliofanya, basi ya wahubiri ambayo sasa data zake tuko nazo hapa, tuko nazo hapa. Basi mwanzake tu kujititirania, alafu hakuna cha likitajwa litapuuzwa. Madhara yalitokea,
Ndio, ndio, ndio.
yule aliyepata madhara hakujua mlivyohusika.
Hakujua.
Kwa hiyo atahoji undani, na taarifa zililetwa na jeshi la mbinguni na jeshi la duniani.